Serikali inaendelea na jitihada za uimarishaji wa usawa wa kijinsia katika utumishi wa umma, ikiwa ni pamoja na kuweka mazingira wezeshi yanayozingatia mahitaji ya jinsia na hatua za makusudi, affirmative action, ya kuongeza ushiriki wa wanawake katika nafasi na majukumu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kushiriki katika nafasi za uongozi na maamuzi ili kufikia fursa za kujenga usawa kati ya wanawake na wanaume. Tunafahamu dhana ya jinsia ni both jinsia ya kike na wanaume, lakini kinadharia, tamaduni na mazingira yaliyopo, kundi moja liko nyuma. Ndio maana juhudi zinaendelea kuweka mifumo ili makundi yote yawe inclusively, hasa kwenye maeneo ya maamuzi. Kama tunavyofahamu, waratibu wa jinsia wa kila wizara wapo hapa na watapata fursa ya kutoa taarifa za utekelezaji wa mipango kazi ya ujumuishaji wa jinsia kwa maana ya mwaka wa fedha 24/25 na 25/26 kwa maana ya mipango ambayo imeanza kutekelezwa kuanzia Julai. Vilevile tutapata wakati wa kutafakari kwa pamoja ubadilishanaji wa uzoefu wa namna ya utekelezaji wa masuala ya jinsia kati ya wizara na wizara. Tunafahamu instrument na majukumu yanatofautiana, nature ya kazi inatofautiana. Wizara moja inaweza kuwa imejumuishwa masuala ya jinsia kwa approach tofauti na mbinu na mipango ambayo mingine imefanikiwa, mingine haijafanikiwa. Tutapata fursa vile vile kujadili kuhusu changamoto zilizojitokeza na mbinu zilizotumika kutatua changamoto hizo na namna ya kuzikabili. Ni rai yangu kwenu washiriki wa kikao kazi hiki, mtumie kikamilifu nafasi na muda ambao waajiri wenu wamewapatia kuwasilisha utekelezaji wa mpango kazi yenu kwa weledi na ufasaha mkubwa, kukubali kupokea maoni na ushauri namna bora ya kutekeleza utekelezaji wa mwaka 25/26. Aidha, baada ya kikao kazi hiki, kila wizara kupitia mratibu wake aweke masuala ya jinsia kuwa ni ajenda ya kila siku na kuhakikisha mnaweka juhudi za makusudi za kuendeleza na kuelimisha watumishi kuhusu kutoa taarifa za aina zote za vikwazo, ubaguzi, dhuluma wanazokutana nazo. Kama tulivyopata salamu kutoka mkurugenzi kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, kuna changamoto ya jinsi ya kutoa taarifa. Taarifa zetu nyingi ziko structured, hazina maudhui ambayo unaweza ukatapa ukapata picha ya ujumuishwaji wa masuala ya jinsia katika utumishi wa umma. Naomba nichukue nafasi hii kushukuru Taasisi ya Uongozi ambao kwa nyakati tofauti wameandaa programu za uongozi kwa wanawake kwa mwaka jana, kwa maana ya 2024 walituwezesha kufanya kikao kama hiki tukiwa nanyi, na mwaka huu pia wameandaa kushirikiana nasi kuwezesha kikao hiki. Ninawashukuru sana na naomba mtufikishie salamu hizi kwa mtendaji mkuu.